Mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametwekea faradhi ya sisi wanaume lazima tukutane kwa wiki kwa kinguvu, by force. Wataka hutaki, nao ni katika swala gani? Ya Ijumaa. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia mwanamke si lazima, sitoki, kuna zahma huko huko, watu leo kutakuwa mpandamano, watasongamana kweli kweli, hela usende sende kwenye akhi ewe yeye akaambia hey, mwanamke la mwanamke bwana wewe hivi wewe hujawahi kwenda sinema? Hey, mwanamke Mungu amwambia usende Ijumaa, wewe umpeka sinema. Subhanallah. Leo kuna mkutano bwana, kuna kiongozi sijui kinyozi leo atakuwa Tononoka sijui atakuwa Let House. Wewe Mungu amekwambia usende Ijumaa kusudi hufai msongamano. Leo angalia wana mabinti zetu, kukiwa kuna maandamano hapa, utaona wengine kama madushi, watu wa Mombasa waita madushi, mijana andiwa itoze zifua mbele na Mungu mwingine Mungu amewajalia, utafikiri hunyonyesha majambazi. Yaani wakawekwa wanawake mbele barabarani, tutaka haki zetu. Haki zenu ziko wapi nyinyi barabarani? Mna haki zenu barabarani? Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati. Mungu ameshakupangia wewe mwanamke, lakini leo lazima utoke upiganie. Haipiganiwi hivyo haki yako. Sasa mwanamke ndani ya swala, wanaoswali wanawake kwa wanawake, anapokosea haambiwi mrekebishe kwa subhanallah, haambiwi mrekebishe ruku, sujudu, kunutu. Subhanallah. Mwanamke sineni, wewe fanya nini? Lakini leo angalia, wewe kwa simu hivi sasa, piga mpige Ustadh Badr, manake na hakika amezima. Utaambia mteja unayempigia huyu hapa hapatikani nini, lakini ule anayekujibu mteja unayempigia hapatikani nani? Ha? Kwani ukijibiwa na mwanamume mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, itakuwa haikueleweka. Lakini wakamuonesha wewe mwanamke ndo wewe tukurekodi. Wallahi, lau wanawake wangejua namna gani Uislamu umewaheshimu hawangekubali. Yeo ukipita wewe dawa za meno shati ya kwa meno ya kike, maanake yani sisi sote tutumia zile dawa za meno, tunataka meno yetu yawe kama wanawake, ndio maana yake tuna meno ya kike, sijui mafuta hizi lotion, sabuni pia mpaka ikwe mwanamke ndio aoge yao, yani subhanallah. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, aja miskini na huko ona haya, maana yake kuja huyu na huko ona haya vipi? Yani hajileti, yuaja na huku haji, unajua yuaja. Lakini kuna mwanamke akiko ho, yani mimi zingine ushangaa utakutana na mwanamke amekuona akakujia haraka haraka, shaka zidini, nataka picha na wewe. Hey, mwanamke mimi mwambia sikatai, lakini haifai. Oh, mwambia sikatai, mimi pia nataka picha na wewe, lakini haifai. Shatumwambia lugha hii, maana kumwambia hey, mwanamke gani wewe huna haya, atakuona vibaya. Mwambie tu kwa uzuri, sikatai, mimi pia natamani picha na wewe. Nafikiri Abu Shuraim zaidi, maana ule maarufu ndio ule ndio almuarrafu la yuarraf. Watu leo wamekuja kwa lugha ya hurriyatul mar'a, yani kumkomboa mwanamke, mwanamke awe huru. Lakini kilma alonena almarhum Faisal bin Abdul Aziz Al Saudi, huyu Faisal alikuwa na msimamo wa kisawa sawa katika Uislamu, katika neno ambalo kwamba si sawa kuambia Uislamu mkali, msimamo mkali katika Uislamu. Uislamu hauna msimamo mkali, Uislamu una msimamo wa kisawa sawa. Mahala patakiwa ukali ni ukali, mahala patakiwa ubaridi ni ubaridi, msimamo wa kisawa sawa. Sasa alikuwa akisema wa magharibi wamekuja wakaona hawana njia ya kuweza kumfikia mwanamke ila kumpigania haki ya mwanamke awe huru, ili tuwe huru namna gani tutaweza kumfikia. Basi ndo lengo lao, hurriyatul wusul ila almar'a, uhuru namna gani tuweke uhuru wa kuweza kumfikia mwanamke, ni kusema mwanamke awe huru.
Kwani jamanini, uhuru wa kumfikia mwanamke si waliolewa wanawake wakawazaa mitume wakawazaa maswahaba, walikuwa kwani walibakwa? Lakini waliwaona wanawake wana misimamo ya kisharia. Ukimtaka mwanamke mpaka watul buyuta min abwabiha, uende kwa wazazi. Wanawake walikuwa ukimwambia bwana, mimi nimekupenda, kumwambia asante, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akubarikie. Ha, mimi nakutaka, hakuna tatizo, nenda kwa wazee wangu. Basi pia nzuri. Lakini mwanzo nataka tujuane mimi na wewe. Mwanzo wewe juana kwa na wazee wangu. Wazee wangu wakikujua ndo mimi nimeshakujua. Ambao leo tumebadilishwa fikra, imekuja fikra mwambia mwanzo wewe zungumza naye mwenyewe huyo binti, wewe hunioi mimi. Kwa sababu ule binti wewe hujamkinai na yeye hajakukinai. Lakini binti kama ni wako, haiwezekani mpaka azungumze na mtu, azungumza na wewe ndo anamalizana na binti yako. Sababu ni binti yako, wamjua wewe, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatimatun bid'atun minni. Manake hii ndio atakiwa kila mmoja aseme kwa binti yake, yukbidhuni ma yukbidhuha wa yubsituni ma yubsituha, kimfurahishacho chanifurahisha mimi. Hii ni hali ya kila anayempenda mtoto wake. Anajua mtoto wangu vipi leo ana ziko juu, anamjua mtoto wake leo ana ziko chini, leo ana furaha, leo hana furaha. Kwa sababu gani? Ni DNA yao ni moja. Leo DNA imebakia katika vipimo, lakini katika matendo mtoto anafanana DNA na simu, mtoto anafanana DNA na TV, mtoto anafanana DNA na nje, lakini na wazazi hawafanani DNA. Ni DNA tu ile ya kipimo, lakini kimazingira, furaha, mtoto afurahi anapoona wazazi, wazazi wanafurahi anapoona watoto. La, hakuna. Angalia Uislamu. Uislamu ulivyomu protect mwanamke, ukamwambia mwanamke, sisi kuna kitu katika Uislamu chaitwa al-adhan, adhana, na ikawa mwenye kuadhini atapata thawabu kubwa sana. Atwalu nnasi anaqan yawm alqiyama, yani watu ambao kwamba watakuwa wakionekana saa zote ni waadhini. Mwadhini hawezi kujificha kiyama. Ikiwa leo kuna watu waweza kusema nenda mahala fulani, sijui nitamuona, au utamuona bwana, wale wako kwenye VIP bwana, lazima waonekane wako mbele mbele, wale front line, si ndio mnaita hivyo? Sasa walioko front line siku ya kiyama ni almuadhinun, wenye kuadhini. Lakini thawabu kama hii, fadhila kama hini, Mwenyezi Mungu hakumnyima mwanamke. Alimwambia, wewe mwanamke, si mtu umeekelea kupiga piga makelele. Mwanamke wewe bwana, sauti yako si ya makelele. Kwa hiyo hili usilifanye wewe. Wakaja wa magharibi wakamwambia usiadhini, imba imba haswa. Wewe Mungu amekuondoshea, hakukupendekezea jambo la kuadhini. Si sunna mwanamke kuadhini. Mwanamke ameondoshewa hata akiswali msikitini, imamu anaposema walallalin, wanawake nisikie jana hiki ami la taratibu, si yako hiyo. Nini? Hifadhan ala sauti. Sauti ya mwanamke ikiwa ni sauti ya kike lazima itakushtua shtua wewe mwanamume. Unapo wewe ukaona mimi mwanamke anaweza kutia na story hata sina lolote. Huna lolote kwa sababu wewe si lolote. Lakini ikiwa wewe ni lolote, lazima sauti ya mwanamke ikupeleke peleke. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hakukataza wanawake wasizungumze, lakini aliwapa kwa condition, fala takhdha'na bilqawli, ukizungumza usijiachie achie. Yani kuna wanawake bana, wewe ukimuuliza salamu alaykum atakujibu kwa mahadhi, aivute aikokote. Ya akhi, salamu alaykum, salam, vipi hali? Alhamdulillah. Wewe nani? Wewe mtoka nani? Lakini wewe muulize yule mwanamke asiokuwa na haya, mimi hunijui, mimi maarufu, mimi najulikana. Akhi, atakuletea tarehe kuanzia Nabii Allah Nuh mpaka leo.
Angalia namna gani Uislamu umemhifadhi, hata sauti yake ina utukufu. Lakini leo wamekuja haya, pandani kwenye majukwaa, ngiani kwenye mitandao, imbeni adhani. Haya Mungu atanene naye amepitiwa na wakati. Leo ni wanawake wangapi katika vijana wetu wa Kiislamu ni waimbaji, huwaimbia wanaume, hujirikodi sauti zao mbele za wanaume na wakalegeza legeza, wakalainisha lainisha, sawa kwa mashindano ya Qur'ani. Manake huwezi kusoma Qur'ani wewe bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ati ya akhi, na wewe waona hapa kuna darasa kila siku, mbona hapewi Ustadh Badru akaambia ila soma Qur'ani? Hana sauti ya kuvutia. Mbona siambii mimi mwenyewe kutoa darasa, kwani sijui kusoma Qur'ani? Lakini sijui ile mambo tavunda na udhu yana wenyewe. Mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametwekea faradhi ya sisi wanaume lazima tukutane kwa wiki kwa kinguvu, by force. Wataka hutaki, nao ni katika swala gani? Ya Ijumaa. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia mwanamke si lazima, sitoki, kuna zahma huko huko, watu leo kutakuwa mpandamano, watasongamana kweli kweli, hela usende sende kwenye akhi ewe yeye akaambia mwanamke la mwanamke bwana wewe hivi wewe hujawahi kwenda sinema? He, mwanamke Mungu amwambia usende Ijumaa, wewe umpeka sinema. Subhanallah. Leo kuna mkutano bwana, kuna kiongozi sijui kinyozi leo atakuwa Tononoka, sijui atakuwa Let House. Wewe Mungu amekwambia usende Ijumaa kusudi hufai msongamano. Leo angalia wana mabinti zetu, kukiwa kuna maandamano hapa, utaona wengine kama madushi, watu wa Mombasa waita madushi, mijana andiwa itoze zifua mbele, na Mungu wengine Mungu amewajalia tafikiri hunyonyesha majambazi. Yaani wakawekwa wanawake mbele barabarani, tutaka haki zetu. Haki zenu ziko wapi nyinyi barabarani? Mna haki zenu barabarani? Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati. Mungu ameshakupangia wewe mwanamke, lakini leo lazima utoke upiganie. Haipiganiwi hivyo haki yako. Mwanamke, wakati wewe unaposwali imamu amekosea, wewe kama maamuma wafanya nini? Wamrakibisha, si ndio? Lakini utamrakibisha vipi? Kwa subhanallah. Lolote lile ambalo kwamba latakiwa. Kuna mambo kwenye swala hatakiwi kurakibishwa. Mathalan, twaswali swala ya Idi. Swala ya Idi ukifunga swala ile Allahu Akbar, baada ya kusema Allahu Akbar ni sunna ufanye nini? Swala ya Idi upige takbira ngapi? 7. Allahu Akbar Allah. Lakini imamu amesahau miskini, ile akiingia Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, usikazane subhanallah subhanallah, hatorudi kwa sababu zile takbiri ni sunna na Fatiha ni nini? Faradhi. Na siku zote mtu haachi faradhi kwa ajili ya sunna. Sasa wewe usikazane, wengine utakuta mtu amekazana subhanallah, hakukudharau ule imamu, lakini wewe ndo hujui sipo baraka subhanallah, hapa patakiwi subhanallah, patakiwa unyamae kimya. Lakini amekosea mahala, imamu amesoma Fatiha, amesoma na sura, baadaye atakiwa afanye nini? Arukuu. Yeye amekwenda moja kwa moja sijida. Mpya hii leo. Sasa nyinyi akisujudu, nyinyi mtamwambia nini? Subhanallah. Mutoe sauti tena. Kama hawatoi wa mbele, toa wewe uko subhanallah. Mwanamke wao huswali swala jamaa, wanawake kwa wanawake. Imamu umekosea, atamwambia nini? Allahu Akbar. Ha? Atafanya nini? Mwana kwambia mwanamke hatumjui sisi mwanamke, mambo yanayomhusu katika Uislamu. Mwanamke safaqat, atapiga kikofi.
Hekhi, wanawake kwa wanawake, sinene sinene sinene, subhanallah. Usitoe sauti, fanye sauti ya akhi. Mtu akikwambia kikofi kimewekwa kwa mwanamke, mtu akwambia piga makofi amekufanya mwanamke, mwambie piga wewe na babako, usikubali makofi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema innama tasfiqu linnisa, makofi ya wanawake, yetu sisi ni Allahu akbar au subhanallah. Sasa mwanamke ndani ya swala, wanaoswali wanawake kwa wanawake, anapokosea haambiwi mrekebishe kwa subhanallah, haambiwi mrekebishe ruku, sujudu, kunutu. Subhanallah. Mwanamke sinene, wewe fanya nini? Lakini leo angalia, wewe kwa simu hivi sasa, piga mpige Ustadh Badr, manake na hakika amezima, utaambia mteja unayempigia huyu hapa hapatikani nini. Lakini ule anayekujibu mteja unayempigia hapatikani nani? Ha? Kwani ukijibiwa na mwanamume mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, itakuwa haikueleweka. Lakini wakamuonesha wewe mwanamke ndo wewe tukurekodi. Wallahi, lau wanawake wangejua namna gani Uislamu umewaheshimu hawangekubali. Yeo ukipita wewe dawa za meno shati yaikwe meno ya kike, maanake yani sisi sote tutumia zile dawa za meno, tunataka meno yetu yawe kama wanawake, ndio maana yake tuna meno ya kike, sijui mafuta hizi lotion, sabuni pia mpaka ikwe mwanamke ndio aoge yao. Yani subhanallah, umeona namna gani wanavyomdhalilisha mwanamke wao. Wanawake waona wamepewa kipaumbele, simu anaijibu ni yeye, sijui matangazo lazima aweke wanawake. Kwa nini? Kwani hebu ukisema sabuni hii inaondoa mapelepele kwa sauti ya kiume itakuwa ni urongo mpaka itajwe na mwanamke? Wakati unapokwenda hija au umra, walokwenda Mwenyezi Mungu awatakabalie na awapeleke tena, na sisi ambao hatujenda Mwenyezi Mungu atupeleke tena na tena na tena na tutakabalie. Sawa, iwe ni hija au ni umra, sema amin. Ukimwomba kweli Mwenyezi Mungu atakupeleka. Usikate tamaa ukasema mimi sina chochote. Kwenda hija si chochote, kwenda hija nkuwafikiwa na nani? Allah. Sasa ukienda kule hija ukiwa wataka kutufu na ile tawafu baada yake wataka kusai, lakini haya maelezo ya kifikihi siku hizi, maelezo ya fikihi wewe yasome kwa shekhe tu. Ukifika kule hija, maelezo ya serikali ya Saudia watakuhijisha watakavyo wao, watakutufisha watakavyo wao, utasai watakavyo wao, yani wewe utapelekwa na wao. Hayo wewe soma kwenye zitabu zote tuatie sisi. Sasa atakaye kutufu yoyote anaitufu baada ya kutufu kuna kusai. Shatu nifahamu hii lugha. Ikiwa watufu bila kusai, haya si yako. Ikiwa watufu baada ya tawafu kuna kunini? Kusai. Kuna kitu chaitwa nisun wa yusannu an yarmula fi ula thalathi tawafatin. Ni sunna arraml. Ramli maana yake nini? Ramli ni vitu viwili. Ramli ni kule kwenda matiti, uende matiti, yani uende jogging, sawa. Kisha utukue ile nguo, wewe mwanamume, mimi nazungumza na mwanamume, utukue ile nguo ile ihramu uipitishe chini ya kwapa, umenifahamu? Yani kwapa upande mmoja liwe wazi, bega ile waipitisha ile nguo kwenye zile tawafu tatu za mwanzo, 3 lap zile, si ndio mwaita hiyo shautu ile, mzunguko wa mitatu ile ya kwanza. Ukimaliza wafinika kama kawaida. Lakini utaona watu wakishta kutoka Nairobi ameshakuatia titi wazi. Hey, mwanamume wewe hutaki utangaze zifua. Ile ni sunna wakati wa kutufu tu peke yake, ni sunna wakati wa kutufu peke yake. Hakuna mahala ni sunna kuweka ile. Kuna watu mwenyewe mpaka ile ihramu mpaka apige iko namna hii ndio aonekane alikokomaka. Sasa ile huwafanywa ukiwa kwenye tawafu, mwanamume wewe ulisomeshwa wapi?
Sasa mwanamke hana hii, wala Mungu hajamwekea ile ya kwenda nini jogging, ha? Lakini utakuta kuna wanawake wengine wenyewe, hey akhi, hatuko kwenye mashindano ya Olympic hapo. Mungu ameweka hii kwa ajili ya wanaume peke yao. Kadhalika wakati ukaenda ukifanya sai, kuna sehemu inaitwa baina alalameini, kuna mahala kuna taa za green. Ni sunna wanaume wafanye nini? Wende mbio. Mwenyezi Mungu mwanamke amwambia usende mbio, lakini leo angalia magharibi ametuwekea mashindano ya kwenda mbio. Tena si mbio tu, zamani ilikuwa mbio tu, sasa hivi kuna nakuruka. Kaliona jana hiki waambia, hey, lile kwa kujump. Mwanamke huyu meruka kitua, maskini msichana. Wajua msichana aweza akateguka na wanawali ukapotea. Hawe umelirusha jana hiki huu kama like, fikiri mwanamke hata wanawake wa Kimasai hawaruki. Waruka hao wanaume tu. Lakini angalia vijana wetu wa kike wako na jana kike leo wako katika mashindano ya jumping, sijui mashindano football, sijui volleyball, sijui netball. Yamekuwa hizo volleyball zimekuwa zingi. Kila leo hutolewa volleyball, volleyball, volleyball. Ha, jamanini. Wewe mwanamke, Mungu akakwambia hata ukitufu tufu kwa henezi, kule kwetu kwambia kwa taratibu, sende mbio. Ukisai nenda kwa henezi taratibu. Leo tuliona jana hiki ndiani. Hey, leo ndo wapi? Yote haya kwa ajili gani? Hifadhan ala hayaiha wa siyanatan li'iffatiha. Basi aonekane mwanamke huyu ana haya. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu yule mwanamke alopambana na Nabii Allah Musa, asema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Aja miskini na huko ona haya. Maana yake kuja huyu na huko ona haya vipi? Yani hajileti. Yuaja na huku haji. Unajua yuaja, lakini kuna mwanamke akiko ho. Yani mimi zingine ushangaa utakutana na mwanamke amekuona akakujia haraka haraka, shaka zidini, nataka picha na wewe. Hey, mwanamke. Mimi mwambia sikatai lakini haifai. Oh. Mwambia sikatai, mimi pia nataka picha na wewe lakini haifai. Shatumwambia lugha hii, maana kumwambia hey, mwanamke gani wewe huna haya, atakuona vibaya. Mwambie tu kwa uzuri. Sikatai, mimi pia natamani picha na wewe. Nafikiri Abu Shuraim zaidi, maana ule maarufu ndio ule ndio almuarrafu la yuarrafu. Sasa angalia Mwenyezi Mungu asema tamshi yuaja, lakini ala istihya, manake aja kama hawezi kuja basi tu yuasukumwa sukumwa kinguvu, hawezi. Lakini wewe angalia wanawake wa kisasa tajileta tena, ukishitamaka amekuvaa ile hagi, amekuhagi huku na huku.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.